Kama unavyoweza kuona, wananchi wanaendelea na zoezi la kusajili namba zao kwa alama za vidole. Kwa wilaya ya Dodoma, changamoto kubwa ambayo tunaiona mpaka sasa zaidi haiko upande wa serikali. Mheshimiwa Rais, mnakumbuka zoezi hili lilianza tangu mwaka wa jana, mwaka 2019 mwezi wa 3 mpaka wa 5 hivi zoezi lilikuwa limekwisha anza na mpaka mwaka umeisha. Na Mheshimiwa Rais akaongeza tena siku 20. Hata zile siku za awali zile zilikuwa za Mheshimiwa Rais, kaongeza tena siku 20. Sasa changamoto iliyopo kubwa ya kwanza ni wananchi ndio sasa wanaanza kujisajili kupata vitambulisho vya NIDA na hawakuwa navyo. Kwa yeyote ambaye alikuwa na kitambulisho cha NIDA haikumuhitaji hata dakika 3 kuwa ameshasajili laini yake kwa alama za vidole. Na yule ambaye walau ana namba ya usajili wa NIDA katika kitambulisho cha taifa, huyo naye pia hachukui zaidi ya dakika 3. Changamoto kubwa inakuja kwa hawa ambao kwanza wamekuja katika deadline mwishoni. Matokeo yake kwa sababu ya wingi wanakuta foleni, lakini pili mashine sasa zilizopo. Kwa mfano sasa hivi NIDA wanasema kuna upungufu wa mashine, sio kweli. NIDA kule kwenye ofisi yao wanaendelea kuoperate, na baadaye nikatoa agizo ambalo niliwataka NIDA pamoja na uhamiaji wahamie kwenye viwanja vya Nyerere Square hapa kwa ajili ya watu kuwapa nafasi kubwa na uwanda mkubwa wa hewa waweze kujisajili. Sasa kwa dakika hizi za mwisho ambao wanakuja kwenye deadline, hata wale ambao wana vitambulisho tayari hawana tena dakika 3 kwa sababu kuna wakati mtandao unakuwa chini. Sasa matokeo yake analazimika kusubiri mpaka mtandao utakapo catch up ili aweze kuingiziwa taarifa zake na kusajili kwa alama za vidole. Eneo jingine ambalo nilikuwa naliona ni changamoto ni kwa watoto. Niliagiza hapa nikaona kwamba wale wenye watoto, wakina mama wenye watoto au wazazi wenye watoto na wamekuja kujisajili, walemavu, wagonjwa, mama wajawazito, pamoja na watu wenye changamoto mbalimbali na wenye ambao wako physically challenged, nikawaanzishia eneo lao maalum la kuweza kujisajili. Na kwa hiyo sijapata tena changamoto ya watu wenye changamoto za kimaumbile ama vinginevyo vyovyote vile. Na eneo jingine ambalo nimeliona kwa kipindi hiki ni hiyo, unaweza kuona leo ni siku ya mwisho, lakini watu wanazidi kuongezeka. Tunaangalia kama kutakuwa na ulazima na kulingana na idadi ya watu, lakini pia miundombinu yetu kama italazimu sana, tunaweza tuka expand badala ya kufunga saa 1 jioni tukasogeza zoezi mpaka saa 6 kamili inapoisha tarehe 20 ambayo rais mwenyewe amesema. Kwa hiyo kunaweza kuwa na extension of time hapa, najaribu kuangalia uwezekano wa mamlaka hizi, pamoja na kwamba nashukuru kwamba niliagiza na NIDA walitii pamoja na mitandao ya simu ikiwa ni sambamba na uhamiaji kuja kufanya hili zoezi hapa. Lakini jambo sasa la kuextend kutoka saa 1 usiku kwenda saa 6 nalo pia tutaangalia applicability yake kwa kweli na uwezekano. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kuhudumiwa kama unavyoona, na changamoto iko nchi nzima kwa sababu sasa wote wanakuja kwenye deadline. Na mnaweza kukumbuka, wengine wanaweza wakasema kwa nini serikali sasa isiongeze idadi ya mashine na nini. Zoezi hili ni sawa na wale wenzetu ambao wanaenda mwisho wa mwaka wanapenda kurudi nyumbani kama Moshi na Arusha. Siku zote huwa wanasema mabasi hayatoshi, serikali iongeze mabasi. Lakini ukiongeza, ukija kufika mwezi Januari hawatakuwepo tena wasafiri, mabasi yatabaki matupu. Kwa hiyo hata hapa tukisema tuongeze mashine au tuongeze zoezi hili itatokea tu. Jana alikuwa amejipanga mstari katika kwa mstari wa mama wajawazito. Akatoka hapo akaenda kujipanga mstari kwa wakina mama wenye watoto. Sasa unaweza kuona, nimesema mwanzo ni kijana, mtoto wa kiume ana ndevu barubaru kama mimi. Sasa yeye ni mjamzito, swali la kwanza. Kwa hiyo kumuondoa pale ilikuwa ni halali na hajatolewa lugha kauli chafu, na wewe umesikia pale na nimefuatilia. Walichomwambia ni kwamba ondoka hapa, hupaswi kuwa hapa. Huu mstari ni kwa ajili ya kina mama wajawazito. Sasa kama ni ana ujauzito mleteni, mimi nitamrudisha pale. Lakini kwa kweli hajapewa lugha chafu, na mimi ningechukua hatua kama, kwa sababu sio agizo letu kama serikali kuwatolea wananchi kauli chafu. Wao ni watoa huduma, waishie kwenye kutoa huduma. Lakini wananchi mnapopewa utaratibu, tuheshimu ule utaratibu ambao umewekwa pale. Kwa sababu kama tukisema sasa mama wajawazito, wazee, walemavu, Tusiwape huduma yao na wao kwa namna ya inayostahili haki yao, itakuwa sio ustaarabu. Na sisi serikali tuna wajibu wa kusimamia hilo. Kwa hiyo yule alijichanganya mwenyewe, lakini kama ni mjamzito mimi niko radhi, nitamrudisha pale aende akajipange. Lakini umemwona kijana mwenyewe.